Siku 100 za mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Katika siku 100 tu mnamo mwaka 1994, karibu watu 800,000 waliuawa nchini Rwanda na wenye msimamo mkali wa Kihutu. Walikuwa wakilenga wanachama wa jamii ndogo ya Watutsi na pia wapinzani wao wa kisiasa bila kujali asili yao ya kabila. Tuangazie mauaji ya kimbari yalianzaje. Karibu Wanyarwanda asilimia 85 ni Wahutu, lakini Watutsi wachache wametawala nchi hiyo kwa muda mrefu. Mnamo mwaka 1959 Wahutu waliuangusha ufalme wa Watutsi na makumi ya maelfu ya Watutsi walikimbilia nchi za jirani kama Uganda. Maelezo ya vyombo vya habari kati ya Aprili na Julai 1994, wastani wa Wanyarwanda 800,000 waliuawa katika muda wa siku 100. Kikundi cha wakimbizi wa Kitutsi kiliunda kikundi cha waasi Rwandan Patriotic Front RPF ambacho kilivamia Rwanda mnamo mwaka 1990 na mapigano yakaendelea hadi mkataba wa amani wa mwaka 1993 ulipokubaliwa. Usiku wa tarehe 6 Aprili mwaka 1994, ndege iliyokuwa imemchukua rais wa wakati huo Juvenal Habyarimana na mwenzake Cyprien Ntaryamira wa Burundi, wote Wahutu, waliuawa ndani ya ndege hiyo. Wahutu wenye msimamo mkali walilaumu RPF na mara moja wakaanzisha kampeni iliyopangwa vizuri ya kuchinja. RPF ilisema ndege hiyo ililipuliwa na Wahutu ili kutoa kisingizio cha mauaji ya kimbari. Pamoja na uangalifu wa shirika, orodha za wapinzani wa serikali zilitolewa kwa wanamgambo ambao walikwenda kuwaua pamoja na familia zao zote. Majirani waliwaua majirani zao na waume wengine hata waliwaua wake zao Watutsi, wakisema watauawa ikiwa watakataa. Wakati huo vitambulisho vilikuwa na eneo la kuonyesha kabila lako. Kwa hivyo wanamgambo waliweka vizuizi barabarani ambapo Watutsi walichinjwa mara nyingi na mapanga ambayo Wanyarwanda wengi walikuwa wakizunguka nyumba. Maelfu ya wanawake wa Kitutsi walichukuliwa na kuwekwa kama watumwa wa ngono. Rwanda imekuwa jamii iliyodhibitiwa sana, iliyopangwa kama piramidi kutoka kila wilaya hadi juu ya serikali. Chama kilichokuwa kinatawala wakati huo MRND kilikuwa na mrengo wa vijana uitwao Interahamwe ambao uligeuzwa kuwa wanamgambo kutekeleza mauaji. Silaha na orodha za kupigwa zilitolewa kwa vikundi vya wenyeji ambao walijua haswa mahala pa kutekeleza malengo yao. Wahutu wenye msimamo mkali walianzisha kituo cha redio RTLM na magazeti ambayo yalisambaza propaganda za chuki, wakiwataka watu kupalilia mende, wakimaanisha kuwaua Watutsi, na majina ya watu mashuhuri wa kuuawa yalisomwa kwenye redio. Hata makuhani na watawa wamehukumiwa kwa kuua watu ambao wengi walitafuta makazi makanisani. Mwisho wa mauaji ya siku 100, karibu Watutsi 800,000 na Wahutu wa wastani walikuwa wameuawa. Je, kuna mtu alijaribu kuzuia? UN na Ubelgiji zilikuwa na vikosi nchini Rwanda, lakini ujumbe wa UN haukupewa mamlaka ya kukomesha mauaji. Mwaka mmoja baada ya wanajeshi wa Amerika kuuawa nchini Somalia, Amerika iliazimia kutoshiriki katika mzozo mwingine wa Kiafrika. Wabelgiji na walinda amani wengi wa UN walijiondoa baada ya wanajeshi 10 wa Ubelgiji kuuawa. Wafaransa ambao walikuwa washirika wa serikali ya Wahutu walituma kikosi maalum kuwahamisha raia wao na baadaye kuanzisha eneo linalodhaniwa kuwa salama, lakini walishutumiwa kwa kutokufanya vya kutosha kuzuia mauaji katika eneo hilo. Paul Kagame, rais wa sasa wa Rwanda, ameishutumu Ufaransa kwa kuunga mkono wale waliotekeleza mauaji hayo, mashtaka yaliyokataliwa na Paris. RPF iliyopangwa vizuri ikiungwa mkono na jeshi la Uganda polepole iliteka maeneo zaidi Hadi kufikia tarehe 4 Julai mwaka 1994, wakati vikosi vyake vilipoingia katika mji mkuu Kigali, Wahutu zaidi ya milioni 2, raia na wengine waliohusika katika mauaji halaiki, wakakimbia nchi na kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati huo ikiitwa Zaire, wakihofia mashambulizi ya kulipiza kisasi. Wengine walikwenda nchi jirani za Tanzania na Burundi. Vikundi vya haki za binadamu vinasema wapiganaji wa RPF waliwaua maelfu ya raia wa Kihutu walipochukua madaraka, na zaidi baada ya kwenda DR Congo kufuata Interahamwe. Nchini DR Congo maelfu walikufa kutokana na kipindupindu, wakati vikundi vya misaada vilishutumiwa kwa kuruhusu msaada wao mwingi uingie mikononi mwa wanamgambo wa Kihutu. Nini kilitokea huko DR Congo? RPF ambaye sasa yuko madarakani nchini Rwanda aliwakumbatia wanamgambo wanaopambana na wanamgambo wa Kihutu na jeshi la Kongo ambalo lilikuwa limeungana na Wahutu. Vikundi vya waasi wanaoungwa mkono na Rwanda mwishowe waliandamana kuelekea mji mkuu wa DR Congo Kinshasa na kuipindua serikali ya Mobutu Sese Seko na kumweka Laurent Kabila kama rais. Lakini kusita kwa rais mpya kukabiliana na wanamgambo wa Kihutu kulisababisha vita mpya ambayo ilivuta katika nchi sita na kusababisha kuundwa kwa vikundi vingi vyenye silaha vinavyopigania udhibiti wa nchi hiyo yenye utajiri wa madini. Mashariki mwa Kongo DR imekumbwa na machafuko kwa miongo kadhaa kutokana na mauaji ya kimbari ya Rwanda. Inakadiriwa watu milioni 5 walifariki kutokana na mzozo uliodumu hadi 2003, na vikundi vyenye silaha vilifanya kazi hadi sasa katika maeneo karibu na mpaka wa Rwanda. Je, kuna yeyote aliyekabiliwa na mkono wa haki? Korti ya Uhalifu wa Kimataifa iliundwa mnamo 2002, muda mrefu baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda. Kwa hivyo haikuweza kushtaki wale waliohusika. Badala yake, Baraza la Usalama la UN lilianzisha Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya Rwanda katika mji wa Tanzania wa Arusha kuwashtaki viongozi hao. Jumla ya watu 93 walishtakiwa, na baada ya majaribio ya muda mrefu na ya gharama kubwa, maafisa wakuu katika serikali ya zamani walihukumiwa kwa mauaji ya kimbari, wote wakiwa Wahutu. Ndani ya Rwanda, mahakama za jamii zinazojulikana kama Gacaca ziliundwa ili kuharakisha mashtaka ya mamia ya maelfu ya washukiwa wa mauaji ya kimbari wanaosubiri kesi. Waandishi wanasema hadi watu 10,000 walifariki gerezani kabla ya kufikishwa mahakamani. Mahakama hizo za Gacaca ilizipa jamii nafasi ya kukabiliana na mtuhumiwa. Kwa muongo mmoja hadi 2012, korti 12,000 za Gacaca zilikutana mara moja kwa wiki katika vijiji kote nchini, mara nyingi nje nje kwenye soko au chini ya mti, kujaribu kesi zaidi ya milioni 1.2. Lengo lao lilikuwa kufikia ukweli, haki na upatanisho kati ya Wanyarwanda. Kama Gacaca inamaanisha kukaa chini na kujadili suala. Rwanda ikoje sasa? Rais Kagame amesifiwa kwa kubadilisha nchi ndogo iliyoharibiwa ambayo alichukua kupitia sera ambazo zilihimiza ukuaji wa uchumi haraka. Pia amejaribu kugeuza Rwanda kuwa kitovu cha kiteknolojia. Kigali kuna sifa ya kuwa moja ya miji safi zaidi barani Afrika, lakini wakosoaji wake wanasema havumilii wapinzani, na wapinzani kadhaa wamepata vifo visivyoeleweka. Hapo nchini na nje ya nchi, mauaji ya kimbari ni wazi bado ni suala nyeti sana nchini Rwanda na ni kinyume cha sheria kuzungumzia ukabila. Serikali inasema hii ni kuzuia matamshi ya chuki na umwagaji damu zaidi, lakini wengine wanasema inazuia maridhiano ya kweli. Mashtaka ya kuchochea chuki za kikabila yametolewa dhidi ya wakosoaji wa Bwana Kagame, ambayo anasema ni njia ya kuwaweka pembeni. Alishinda muhula wa tatu ofisini katika uchaguzi wa hivi karibuni mnamo 2017 kwa asilimia 98.63 za kura. Mwisho.
Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.